Siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2023 tumefanya tukio kubwa la kusaini mkataba maalum wa nchi za Rwanda pamoja na Zambia. Ni makubaliano maalum ya kubadilishana matibabu hasa wenzetu wa Rwanda pamoja na Zambia kuweza kuleta wagonjwa hapa kwenye taasisi yetu ya moyo na kuwatibu, lakini vile vile kuitumia taasisi hii kwa ajili ya kufundisha madaktari, manesi na technician kwa nchi zao ili waweze kutoa huduma hii ya upasuaji wa moyo. Kama mnavyojua, serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye rasilimali watu pamoja na vifaa ambavyo vimewekwa tangu ilipoanza awamu ya 4 na sasa hivi awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji huu ni mkubwa sana na umefanya taasisi hii kuonekana kuwa moja ya taasisi kubwa sana Afrika. Kwa kweli ni taasisi ambayo sasa hivi inaongoza kwenye matibabu ya moyo pamoja na upasuaji. Kwa ndio maana wenzetu wa Zambia na Rwanda wameona waje hapa ili waweze kushirikiana, waweze kujua jinsi gani tunaweza kufanya haya matibabu ya moyo na upasuaji ili watu wengine wa Afrika waweze kusaidia. Taasisi yetu ya moyo vile vile inaendelea kutoa huduma kwa wananchi wote. Sasa hivi tunaenda katika mikoa mbalimbali ili kufundisha watu na pamoja na madaktari waliopo kule katika hospitali jinsi ya kuwagundua watu wenye matatizo ya moyo na jinsi gani ya kuwatibu. Lakini vile vile tunatoka sasa, tutatoka tutaenda na nchi mbalimbali kwenda na kuzisaidia nchi za Afrika. Lakini vile vile kwa kufanya hivyo tutaongeza tiba ya utalii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaikazia sana kwamba sasa lazima kuwe na tiba ya utalii.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru taasisi yetu ya moyo ya JKCI, lakini pia kuwashukuru wenzetu kutoka serikali ya Rwanda pamoja na Zambia, lakini pia marafiki zetu ambao wameshirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba leo tuna sign mkataba wa makubaliano au Memorandum of Understanding ambayo inakuja kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, tumefikia mahali sasa ambapo taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imekuwa kubwa kiasi kwamba sasa inaaminika sio tu ndani ya Tanzania lakini pia ndani ya Afrika. Wenzetu wa Malawi na Rwanda wamekuja kusaini mkataba huu kwa ajili ya sababu kubwa mbili. Moja ni kuleta wagonjwa wao wa moyo ili waweze kuja kutibiwa hapa Jakaya Kikwete. Lakini mbili, taasisi yetu ya moyo Jakaya Kikwete. Lakini mbili ni kuleta wataalamu wao waje kujifunza katika taasisi ya Jakaya Kikwete namna gani tunatoa hizi huduma za upasuaji wa moyo na matibabu mengine ya moyo ili na wao pia wakaweze kwenda kutekeleza. Lakini mtakumbuka Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akiongelea, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiongelea dhana nzima ya tunasema medical tourism au utalii tiba. Tumezoea utalii ni utalii wa wanyama, mafuriko sijui ya maji na vitu vingine, lakini hapa tunaona utalii tiba. Sasa kusainishana mikataba hii ndio inaonyesha utekelezaji wa lile wazo kubwa la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwa na utalii tiba. Kwa hiyo watakuja wenzetu, watakuja hapa kujifunza, lakini wataleta wagonjwa wao kuja kutibiwa. Na tunavyojua kwa kawaida, watu wakija kutibiwa hapa watakapoondoka hawataondoka hivi hivi. Kuna mwingine atataka akitoka hapa aende mbuga za wanyama akaangalie na wanyama, akitoka hapa akaangalie maporomoko ya maji. Kwa hiyo kwa namna nyingine taasisi hii ya Jakaya Kikwete inaifungua nchi kwa maana ya kiuchumi. Kwa hiyo tutapata fedha kwa sababu ya matibabu, lakini pia tutapata fedha kwa watu ambao wanakuja wakimaliza matibabu wanakwenda pia kuona vivutio vingine vya kiutalii. Lakini nchi yetu ya Tanzania kama zilivyo nchi nyingine za Afrika tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa ya mashirikiano, na katika hayo mashirikiano swala la afya ni swala mojawapo. Kwa hiyo hapa leo pia ni katika kutekeleza mikataba mbalimbali ambayo Tanzania imeingia kimataifa na ndani ya Afrika, especially kwenye SADC, katika mashirikiano kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya.
Na nimalizie tu kwa kusema kwamba uwekezaji ambao umefanyika kwenye sekta ya afya na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mkubwa, kuanzia afya ya msingi mpaka huku juu tulipo. Sasa kuwekeza ni kitu kimoja, lakini ule uwekezaji sasa kufanya kazi na kutoa matunda ni kitu kingine. Kwa hiyo hiki tunachokiona hapa leo ni kwamba uwekezaji umeshafanyika, sasa tunaingia kwenye uwekezaji mwingine, kwa maana ya kwamba miundombinu ipo, vifaa vipo, sasa tunaleta wagonjwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kutuwezesha, lakini pia niwaombe wataalamu wenzangu kwenye sekta ya afya na hasa hapa JKCI kwamba sasa tunaanza kupata wagonjwa na tunaendelea in search kwa sababu wamekuwa wakija kutoka nje. Lazima pia kuna eneo moja tuliboreshe, hospitality, kwa maana ya huduma, ile huduma kwa mteja. Watakuja, wakija hapa kwetu wataona nini? Watakuta kitu gani? Kwa hiyo lazima tuwapokee vizuri, tuwape ukarimu ule ambao ni wa Kitanzania, na ina maana wakitoka hapa watakwenda kuwaambia na wenzao waweze kuja. Kwa kweli ni hatua kubwa, na leo tumepiga hatua kubwa sana kwenye sekta ya afya, lakini kwenye nchi yetu na serikali yetu ya awamu ya sita.
And thank you for being here to witness this important achievement that we have just celebrated a few minutes ago. And before saying anything else, I would like to convey our warm greetings from King Hospital Management Team and also the cardiac surgery and cardiology teams. So today is a great day for King Faisal Hospital because under the auspices, facilitation and support of SASH Foundation organization, we have signed this memorandum of understanding that will allow our two institutions to practically implement the collaboration we have been thinking of for several months, but which we have already started to implement as well before even signing this, because as it has been mentioned, last weekend, a team of three nurses have completed their training here in JKCI, and we are going to send another team to continue this thanks to the collaboration between two institutions and under the support of Save a Child's Heart organization. So we are expecting more to happen through this collaboration, and we believe it will go beyond what we have foreseen so far. We have been discussing about collaboration in terms of optimizing our procurement, but also there are other areas that we think might be of interest for our two organizations. And we think that this kind of collaboration is what should happen normally in our African countries, because we tend to go far to look for solutions and support, whereas we can learn from each other and put to good use the experience that each of our institution might have that we don't have. And we have started this with JKCI, but we are happy to also explore ways of collaboration with Zambia and other countries in the region that have the same programs and interests as we share.